Mimi naitwa Shabani Ali Maonwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa hapa Mboa Mkoleni. Nimeingia tangu 2009. Ilipofika 2014 mwezi wa pili tarehe 2 nilianza ujenzi wa darasa hili ambalo linaonekana hapo nyuma yangu kwa mapato ya ndani bila kumchangisha mwananchi yote wa mtaa huu. Nimejenga chumba kimoja na darasa na ofisi. Tulikuwa wanafunzi wa mtaa huu wanasoma mbali sana, wanatembea umbali wa kilomita 1 hadi 2 kwenda Miswe na Mboa shuleni kufuata elimu. Mimi kama mwenyekiti nikakaa nikaona mbali, nikaona vijana wetu wanapata shida, vijana ni wadogo, wanatembea umbali mrefu, kuna poli kubwa, mapikipiki na magari. Nikaamua nianzishe darasa ili wasome hapa karibu, angalau darasa la awali. Nikajenga darasa, limeisha. Ikawa changamoto ni choo. Nikamwomba mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Francis Koka, akanipatia milioni 4. Japokuwa milioni 4 alinipatia, tukagawana sekondari kama milioni 2. Sekondari kulikuwa na changamoto vile ya choo, na mimi nikabaki na milioni 2, nikajenga choo cha tundu 4. Nikaomba kwa afisa elimu halmashauri ya mji akanipatia mwalimu, darasa likaanza. Ilipofika mwaka 2020 nikaanzisha tena msingi kujenga maboma madarasa matatu hayo ambayo ni rangi mpya kwa nguvu za wananchi na wawekezaji wa mtaa huu, nikawaita nikawaomba ili shule iendelee kuwa shule tupate madarasa, kwa sababu nilikuwa na madarasa 4 ndani ya darasa moja. Nikapata milioni 40 kutoka halmashauri. Milioni 40 nikaitumia vizuri, tukajenga madarasa matatu. Lakini serikali baada ya kuona juhudi zangu kama mwenyekiti wakaniongezea tena mwaka huu karibu milioni 18, ndio tukajenga hili darasa jipya la ujenzi na milioni 2 za madawati, jumla milioni 20. Hela za mapato ya ndani ya halmashauri ya mji Kibaha. Nashukuru halmashauri kwa kuliona hilo, kawapongeza kwa sababu shule yangu bado changa, naomba nipe miradi mingine ili iendelee, kwa sababu mwaka huu tuna darasa la 4 na madarasa niliokuwa naye ni 4. Mwakani nitaingiza darasa la 5, madarasa yatakuwa machache na uhaba wa vyoo na nyumba za walimu na madarasa pia. Kwa hiyo ndo historia fupi ya shule hii. Nimeomba ili eneo la ekari 10, nimegewa na mwekezaji Bwana Enea Katondo, ametoa bure bila malipo yoyote, ili amenipa nijenge shule. Kwa maombi yangu nimemwomba ili nijenge shule na amenipatia eneo, nimejenga shule, nimeanzisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu, shule yetu imeshaanza, tuna darasa la kuanzia la awali mpaka darasa la 4. Mwamko wananchi wanajitolea, japokuwa sio mkubwa, anataka elimu zaidi kulingana, unajua tena sisi maisha ya vijijini. Kwanza mwingine anaweza akataka kujitolea, lakini kipato chake kawa kigumu kulingana na maisha yetu tunaoishi. Lakini hivyo hivyo tunaelimishana, wanatoa, tunawaita wawekezaji ambao wanatuzunguka katika mtaa wetu, wanatuchangia kidogo. Sasa kama ulivyotupa ile eneo, basi ndio tumejenga tu hapo tumefikia. Wito wangu wa wakazi, na waomba watapoitwa shuleni, watapoitwa katika ofisi ya serikali ya mtaa, aidha mkutano mkuu wa mtaa, waje kwa wingi tujadili maendeleo ya mtaa wetu. Maendeleo ya mtaa wetu tunajadili katika mikutano. Uwezo ukakaa nyumbani ufike katika mkutano tukajadili maendeleo yetu. Na utapoambiwa tuchangie kitu kwa faida yetu ya maendeleo ya mtaa, inatakiwa uchangie, utoe kweli, ili tutoke hatua moja tusogee hatua nyingine. Choo walikuwa wanasumbua, mimi kama mwenyekiti mwenyewe nimejitolea kwa pesa yangu nikajenga shimo hili. Jenga shimo tukalifikia. Mheshimiwa mbunge Koka Francis, mbunge wetu wa jimbo wa mji Kibaha, ametupa milioni 4 tukasimamisha hichi kibanda cha choo. Nilijenga kwa shida.